Nakumbuka mwanzo wakati ligi inaanza hapa tulikuwa tuna Bashiri, Oscar akasema top 4 yake, akasema anaipa Simba nafasi ya kwanza, ya pili Azam, ya tatu Yanga.
Simba ya kwanza.
Bado msimamo wako uko pale pale?
Msimamo bado uko pale pale. Kwani naulizwa ni msimamo wangu, msimamo wako?
Huwezi kuzungumza vitu vya hivyo.
Bado naamini msimu huu Simba bingwa.
Simba bingwa.
Yes, wanatakiwa ku count kitu kidogo tu. Wamefungwa mechi na Yanga na mechi imekwisha. Unanielewa?
Ndio.
Maandalizi ni ya mechi nyingine za ligi ambazo ziko mbele. Kuna mechi ya marejeano na Young Africans ambayo Yanga atakuwa mwenyeji, Simba atakuwa mgeni.
Sawa sawa.
Simba kapoteza mechi moja kwenye ligi, Yanga kapoteza mechi moja kwenye ligi. Yaani baada ya kupigwa Simba wakikaunti kwamba walichopoteza ni alama 3 na mechi imepita, wanaweza kujikusanya na kujipanga upya. Wakienda kukaa na kuweka msiba kuanza kuomboleza, Yanga ataenda tena kutetea huu ubingwa. Kwa mimi nilidhani mechi hiyo imemalizika jana. Wakikubali kama mechi imemalizika jana, waende kujipanga kwa ajili ya season na mechi ambazo ziko mbele. Simba bado ana kikosi kizuri kwa ndani kuweza kupambana na kutoa ubingwa. Huu msiba ukiufanya kuwa wa muda mrefu,
Tusiomboleze.
Yanga atatoa tena ubingwa mapema yani.
Sasa utue.
Yaliyopita yalipita, tugange yajayo.
No.
Ndio Simba wanatakiwa wafanye hivyo.
Hapana, nataka nikwambie Adela. Adela, hatuko hapa kwa ajili ya kuwapa watu matumaini.
Ndio hayo Oscar anawapa.
Sisi hapa tunachokifanya tunaongea ukweli. Sio kukaa na kumpa mtu matumaini, kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Tukitoka hapa Oscar sasa ningesemaje pale? Hamna cha ungesemaje pale. Zungumzia hapa hapa kwenye mic.
Si ndio amelichozungumza?
Ni yeye ndio ametoka kusema kwamba ukipima uzito wa Simba na Yanga, ina maana Yanga haitaki kucheza na Simba tena.
Ubingwa hauji kwa kucheza Simba na Yanga. Ndio maana ngoja nikusaidie.
Ya mechi moja haiwezi kuamua.
Ubingwa haupatikani kwa kumfunga Simba. Ndio maana as we speak, Simnyama jana kafa 5, lakini Yanga alifungwa kule na Ihefu.
Sawa.
Unanielewa? Kwa hiyo inaleta mzania balance. Kama una uwezo wa kukusanya alama 3 kila unaposhuka dimbani, ukicheza na Mtibwa, ukicheza na Mashujaa, ukicheza na Tabora United, hata ufungwe mechi ya pili na Yanga ya marejeano, bado unaweza ukatoa ubingwa.
Yes. Utatoboa. Yes.
Amemaliza sasa. Sasa kama yeye mwenyewe anakubali kwamba uzito wa Yanga ni mkubwa kuliko wa Simba, alafu anaamini kwamba huko mbeleni Simba anaweza akaja akapiga katimu kadogo, alafu Yanga ako katimu kadogo akaja kumsumbua.
Nimemaliza.
Hiyo ni kumdhalilisha sasa Gamondi. Na hiyo tumeshasema sisi kama mashabiki wa Yanga, kivyovyote vile tukiona unataka kumdhalilisha kocha wetu kwa maneno, kwa vitendo au kwa kutotimiza wajibu, tuna haki kama shabiki,
Nimekosa mimi.
Nimekosa sana.
tuna haki ya kukupeleka mahakamani. Kwa sababu nataka
Na wewe ukawii, umetoka kwenye wimbo wa Amen, ukawii tena kuja kufanya huu kuwa wimbo mwingine.
nimefanyaje?
Wewe.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.